Rais wa Uganda Yoweri Museveni amemteua mtoto wake Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Jenerali Muhoozi anachukua nafasi ya Jenerali Wilson Mbasu Mbadi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa biashara katika mabadiliko mapya ya baraza la mawaziri yaliyotangazwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brian Amwai, uteuzi Muhoozi umeibua hisia kali miongoni mwa wananchi wa taifa la Uganda.
Inayoongozwa na Yoweri Museveni. Kwa muda mrefu, rais huyo wa Uganda amempa kijana wake Jenerali Muhoozi nyadhifa za uongozi katika jeshi la nchi hiyo. Jenerali Muhoozi sasa ameteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la Uganda na kuchukua nafasi ya Wilson Mbasu. Muhoozi alikuwa akihudumu nafasi ya mshauri mkuu wa rais katika masuala ya operesheni maalum. Uteuzi wa Muhoozi aliye na umri wa miaka 48 unakuja baada ya mageuzi serikalini ambayo yamepelekea kufutwa kazi kwa mawaziri watano. Museveni amekuwa uongozini kutoka mwaka wa 1986 huku akituhumiwa kuwa anamtayarisha kijana wake kumrithi, tuhuma ambazo kiongozi huyo ambaye amehudumu kwa muda mrefu barani Afrika amepinga. Muhoozi ni kiongozi ambaye amejihusisha sana na siasa na wakati mwingine siasa za taifa jirani ikiwemo Kenya, aliposema kuwa anaweza kuja kupindua serikali ya Kenya baada ya kuchaguliwa kwa Rais William Ruto. Kabla ya uteuzi wake, Muhoozi aliongoza kikosi maalum cha kitengo cha wasomi kinachohusika na usalama wa rais na mitambo muhimu. Ameshiriki kikamilifu katika juhudi za kidiplomasia hasa katika kusimamia uhusiano wa Uganda na Rwanda. Kunyanyuliwa kwake hadi nafasi ya mkuu wa majeshi ya ulinzi kumezusha mjadala na uvumi kuhusu uwezekano wake wa kurithi kiti cha urais kutokana na uhusiano wake wa kifamilia na Rais Museveni. Kwa mabadiliko ya Rais Museveni jeshini na baraza la mawaziri, wengi wametoa maoni kwamba Jenerali Muhoozi amekaribia zaidi ndoto yake ya kuwa rais wa Uganda. Brian Amwai, Look Up TV.